Wawili hao walifariki baada ya kuishiwa na oksijeni. Bado familia hiyo ina dukuduku kuhusu kiini cha mauti hayo. Bramwell Bwire alitembelea jamii ya wawili hao na sasa anaarifu.
Hali ya simanzi imetanda katika kijiji cha Kibos, eneo bunge la Kisumu Mashariki, katika kaunti ya Kisumu. Familia na marafiki wa marehemu Catherine Anyango wa umri wa miaka 43 na bintiye Michelle mwenye umri wa miaka ya 20 wamekusanyika nyumbani kwao tayari kwa maandalizi ya mazishi.
Actually, when now they could not be located, their phones were ringing, nobody speaking, Michelle's, mamake. Then he became curious and he traveled to Nairobi. And then sasa they started trying, and then when contacting the other daughter, she said they are also looking for them. So all of them decided that they suggested to her that she reports the missing persons. So when she did that to the police, they started, I think, looking for the bodies. And with the description she gave, the police called back to say they have found two bodies, and the description suits them.
Hadi sasa bado familia haijapata jibu la kitendawili cha vifo hivyo vya ghafla na ambavyo vilitokea wakati wawili hao walikuwa wakifanya kazi Tako, Finland, ambapo walikuwa wakimiliki kampuni ya kuuza vyakula vya kiasilia.
And up to now, we have been thinking of how we could get help for the repatriation of the two bodies to Kenya. And we totally don't have funds. Actually, she was a sole supporter of this family.
Maiti za Catherine Anyango na bintiye Michelle ziligunduliwa ndani ya gari lao katika sehemu maalum ya kuegesha magari ya mkahawa mmoja Februari 9. Baada ya uchunguzi wa polisi, iligunduliwa kuwa miili ya wawili hao ilikuwa na kiwango cha juu cha hewa ya carbon monoxide. Huku jeshi la polisi nchini Finland likiruhusu mipango ya mazishi kuendelea, familia sasa inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kurudisha miili ya wawili hao nchini kwa mazishi. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Naam, vile vile tunasema pole kwa familia hiyo na kutumai kwamba wahisani watajitokeza ili kusaidia familia hiyo kuwaleta wapendwa wao nyumbani. Na shirika la Olimpiki la watu walio na mahitaji maalum limezuru kaunti ya Garissa kwa shughuli ya kuwapa matumaini watoto ambao wenye ulemavu kwa kutoa msaada pamoja na kusajili zaidi ya watoto 300. Msimamizi wa mradi huo Skola Muhoi amesema wanapania kuzuru maeneo mengine kwa kuwa wanajali maslahi ya watoto ambao wanaishi na ulemavu.
Kwamba watoto wetu wale walemavu ambao tumewaweka kwa manyumba watapata huduma ambayo itawasaidia mbeleni. Maana kuna ile dhana ya kwamba mtoto mlemavu hastahili, tunawaficha kwa manyumba zetu, ambao hawa watoto ni wana baraka sana. Tunapowaelimisha mbeleni wanakuja kutusaidia.
Unaona kama Mungu ameshuka leo. Changamoto nayo naona kwa huyu mtoto wangu, huyu mtoto tangu azaliwe ni madawa tu anatumia kila siku, na atakaa hata kukaa. Ako na miaka 3 na miezi 4, atakaa hata kukaa tu ni kulala tu.
Huu ni mradi ambao tunataka hawa watoto wenye mahitaji maalum waweze, wazazi wao waweze kuelimishwa na hawa watoto wafanyiwe assessment, then wapelekwe shuleni ili waweze kusoma kama watoto wengine wa kawaida. So Garissa County tuko na watoto mwenye mahitaji maalum, tuko na target ya watoto 1,300, lakini najua wako zaidi ya hata hiyo target yetu.
Mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi mno na kisha tarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.
Family ni kujengana.
Selena?
Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet and I bathroom. So, is your bathroom clean?
Yes!
Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergent.